Inawezekana mtu mara nyingi, kwa kawaida mwanadamu namna alivyoumbwa, akifanya jambo lake huwa anaona yeye ndiye anapatia zaidi kuliko mwingine. Je, swali likaja, je, ujue Uislamu unasemaje katika hali hii? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwa kila mwanadamu kuwa kila anapofanya jambo lake lazima awe na hakika na yakini. Kila mtu anapofanya jambo lake lazima ajitahidi kadri ya uwezo, awe anafanya kwa hakika na yakini. Lakini isifike mahala akajihisi kuwa yeye ndiye anapatia zaidi, hakuna anayepatia zaidi yake. Hilo Qur'ani pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haijatuelekeza katika mazingira hayo. Ndiyo maana ukiisoma Qur'ani katika kisa cha Nabii Musa alaihi salatu wasalam na Khidri, na ukiisoma Qur'ani katika kisa cha Adam na Iblis, utakuta hali hizo zinaelekeza kwamba namna gani mwanadamu anatakiwa awe katika ule utendaji wake.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisikiwa siku moja akiapa mbele ya masahaba akisema, fa wallahi, namuapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alladhi, Mwenyezi Mungu ambaye la ilaha ghairu, hakuna mola anayestahiki kuabudiwa kwa kweli isipokuwa ni yeye, kwamba inna ahadakum, hakika ya mmoja wenu, la ya'malu bi'amali ahli aljanna, anaweza akafanya matendo ya watu wa peponi, hata ma yakuna bainahu wa bainaha illa dhira, mpaka ikafika mahala yale matendo aliyoyatenda yalivyokuwa mengi, ikawa bado dhiraa moja, kwa maana bado hatua ndogo sana aingie peponi. Lakini fayasbiqu alayhi alkitab, kitabu kikamtangulia, kwa maana mambo yakabadilika. Mwishoni tu akafanya matendo ya watu wa motoni, fayadkhuluha, naye akaingia akawa ni miongoni mwa watu wa motoni.
Kaendelea kusema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yawezekana vile vile mtu akafanya matendo muda mrefu, ni matendo ya watu wa motoni, mpaka ikafika mahala kati yake yeye na ule moto bado dhiraa, kwa maana bado hatua ndogo tu aingie motoni. Lakini akabadilika yule mtu, akawa ni mtu wa kheri, akafanya kheri katika kipindi kile kichache cha hatua moja ya kuingia motoni, naye akabadilika. Alipobadilika tu naye akawa ni miongoni mwa watu wa peponi, fadkhuluha, akaingia peponi. Sasa katika hali hii, katika lile swali lako, kwa maana yawezekana ikawa mwanadamu ukafanya jambo ukajiona kwamba wewe ndio unapatia, lakini hutakiwi kufika mahala ukajiamini mpaka kutengeneza kibri kwamba wewe ndio kila kitu.
Naam.
Ndio maana nikaileta hii hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi.
Inatakiwa kila wakati uwe katika wasiwasi.
Na Sharifu, katika maelezo yako umezungumzia swala zima mtu anafanya matendo mema lakini mwishoni kitabu kikamtangulia. Uliposema kitabu kumtangulia ina maana gani, Sharifu?
Maana yake kitabu itangulia, kwa maana tunakusudia makadiri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama ikatokea dharura mambo yakabadilika akafanya tofauti na vile ambavyo ilivyotarajiwa.
Kuna watu wengi ama kuna baadhi ya watu huwa wanazungumza, ukimwambia ndugu yangu, kwa nini uswali, kwa nini ufanye yaliokuwa mema, Mwenyezi Mungu ndivyo alivyonikadiria. Huoni kama hii anaweza akachukua upenyo na kuweza kusema ndivyo alivyonikadiria Mwenyezi Mungu?
Itakuwa hajaelewa vizuri, kwa sababu tunapozungumzia makadiri ni jambo pana sana.
Ndio.
Kwa maana makadiri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunaposema kwamba Mtume anasema yule malaika anaandika, lazima uelewe yale makadiri.
Subhanahu wa ta'ala.
Wewe kipindi kile huna fahamu, na hata unapozaliwa, wakati ushazaliwa wewe mwenyewe hujui uliandika nini.
Naam.
Na ndio maana Shariatul Islam ikakuwekea utaratibu kwamba ukizaliwa hushurutishi, hui katika watu mukallaf wanaokalifishwa na sheria, wanaolazimishwa wafanye kitu mpaka utimie baligh, uwe akil. Sasa inawezekanaje wewe una akili timamu unamuasi Mwenyezi Mungu eti kwa hoja ya makadiri? Itakuwa bado hujaelewa vizuri na haikusudiwi maana hiyo.